Au magunia yake, anayetakiwa kuulizwa kama amebeba mizigo zaidi ya tani 1 ni yule mwenye lori. Akishafika hapa, huyu mnunuzi mdogo mdogo anayenunua gunia moja, gunia mbili, gunia tatu, gunia 10, hatakiwi kulipa hata senti 5. Hii ndiyo sheria ya nchi. Hii ndiyo sheria ninayoifahamu mimi. Hii sheria ndiyo niliyo hapa kuilinda. Nilisema nitalinda sheria na katiba ya nchi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa nimeshangaa sana na ni kweli nimeumia sana. Mtu anakuja na kiroba chake cha gunia moja za vitunguu au nusu gunia au kilo 50. Akishafika hapo anamkuta mtu wa manispaa anataka kudai pesa. Kwa hiyo anadai pesa kuingiza hiyo biashara, anadai pesa ya kizimba, anadai hii kodi nyingine sijui ya nini. Lakini kinachoshangaza, kitu ambacho nimekiona humu, wapo watu waliopewa vizimba vyao bila tatizo, lakini wapo wengine waliopewa vizimba kwa kukodishwa na madalali, na baadhi ya madalali hao ni wafanyakazi wa manispaa. Morogoro oye! Soko oye! Na nilipoingia mle nimepata ushahidi wa mtu mmoja. Vizimba vinatakiwa kulipa 20,000 kwa mwezi. Yeye anatozwa na mfanyakazi wa manispaa anaitwa Aika, analipa 50,000 kwa mwezi. Sifahamu huyo Aika kama yuko hapa. Nimeshatoa maelekezo. Kama bado huyo Aika anapenda kazi, na wale wafanyakazi wengine wa manispaa kama bado wanapenda kazi, hizo fedha zote walizozichukua za watu waliowakodisha pale wazitapike kuanzia leo. Narudia, wale wote wenye vizimba, wafanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, awe mfanyakazi wa ofisi ya DC, awe mfanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi sijui nani, waziteme zote hizo walizozichukua, wawaachie wananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida watakacholipa, hasa wale wenye vizimba, walipe hizo fedha zilizotolewa mlizozipanga za 20,000 kwa mwezi, msiwadai kingine tena. Nasikia hiji kuna kodi ya nini nini, hii nyumba hii, soko hili limejengwa na fedha za serikali. Tumetoa bilioni 17 kwa ajili ya kusaidia wananchi wa maisha ya chini. Morogoro oye! Kwa hiyo sitaki nisikie tena kwamba hili ni agizo la bairo. Bairo haziwezi zikazidi sheria ya kubwa. Na waziri wa TAMISEMI Jafo, simamia hili. Nataka usimamie hili. Wale wote waliochukua hela wakati hata hili jengo hawakulijenga wao, na wao wanakula kamisheni kwa mali ambayo hawakuiwekeza wao, Njia nzuri ya kuwasamehe, warudishe hela zao, ili wananchi hawa waliopanga kule alipe tu 20,000 na watakuwa wanalipa kwa manispaa. Ole wake atakayekiuka agizo hili. Lakini niwaombe viongozi wa mkoa, ukianzia na we mkuu wa mkoa, hayawezekani mambo ya ovyo yanafanywa na we mkuu wa mkoa uko hapa. Wewe ndiyo mkuu wa mkoa huu wa Morogoro ambaye unaniwakilisha mimi, lakini haya mambo hayawezi yakafanywa wakati wewe mkuu wa wilaya uko hapa, wakati mkuu wa wilaya unaniwakilisha hapa. Lakini kuna vyombo mbalimbali ambavyo viko hapa. Kuna mkuu wa TAKUKURU. Kweli TAKUKURU hamuoni hii rushwa inayofanywa hapa? Kama mfanyakazi wa manispaa anaweza akala commission ya 30,000 kila mwezi kwa kutumia jengo la serikali ambalo hajawekeza hapo, hiyo sio rushwa? Kwa hiyo najiuliza maswali mengi, uongozi wa hapa Morogoro ukoje? Ninasikia mkuu wa wilaya hata anaunda tume. Tume ya nini? Ukahangaike kuunda tume ya kuchunguza hili? Siingia hapo ndani, hata uchukue kibanda ukae uangalie kwa masaa 5, utaona tu. Paka tume hiyo nayo ukailipe hela na posho. Nataka uozo uliomo humu kwenye soko kuanzia leo ukome. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mbunge na wengine wote mlioko hapa, mshughulikie hii swala na lisirisikie tena. Kama ni kulipa 20,000 ni hiyo hiyo, full stop. Ili hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa nao wapate faida. Nataka wawe matajiri, wawe mabilionea. Na mizigo inayoshushwa hapa, kama amepakia lori, muulize huyo mwenye lori ametoka wapi. Kama amelipia kule Kilosa, ameshamaliza. Huwezi ukamwacha mwenye lori aliyeleta mizigo uje umtoze mfanyabiashara mdogo anayenunua kiroba hapa. Sheria ziko wazi. Na we mstahiki meya, nataka ubadilike. Najua umeupata umea wa bahati bahati hapa. Mimi napenda kuzungumza ukweli, nasema uongo ndugu zangu? Hukutakiwa kuwa meya. Aliyetakiwa sikumrudisha kuwa meya. Na bahati mbaya hata utafutaji wa meya hapo ulikuwa umejaa rushwa, na ndiyo maana katibu wa CCM wa hapa tumemsimamisha kazi. Atajadiliwa kwa sababu alikula rushwa kwa madiwani. Sasa na wewe kwa sababu umeupata umea, simamia kazi, usimamie hawa wanyonge. Na ninyi madiwani wenzangu, simamieni haki kwa watu waliowapigia kura. Udiwani ni utumishi. Hamuwezi mkawa mnapitisha bylaws za kuwaumiza wale watu waliowapigia kura. Kazi ya ubunge, kazi ya udiwani ni utumishi, na ni lazima kubeba msalaba wa utumishi kwa kuwatumikia wanyonge. Ni matumaini yangu baada ya wiki moja hizi kero sitazisikia tena, kwa sababu nimefurahi. Soko ni zuri, linapendeza, Na wananchi wanaofanya humu wana moyo wa kufanya kazi, wana upendo mkubwa, na bidhaa wanazoziuza ni nzuri. Hata wao wenyewe wauzaji ni wazuri, watani zangu wa Morogoro. Tuzingatie sheria bila kuwanyanyasa watu. Kwa hiyo mkurugenzi wa manispaa, nimekueleza huko juu, hakuna cha bairo, hakuna cha bai nini, fata sheria. Hakuna kuwatoza tena. Hawa watoza ushuru wako wanaokaa hapa wafukuze, kawape kazi nyingine, wakatoze ushuru kwenye vyoo kule mjini. Mnafahamu idadi ya vizimba? Vizimba viko 900. Vizimba sijui vya nini nini viko 300 na kitu. Hawa watu watakuwa wanalipa kila mwezi, watu wa humu. Anakuja analipa 20, kama ni kizimba cha benki mnajua mnazotoza. Wanalipa hizo full stop. Unaweka watu wa nini kukaa hapa? Na ndiyo maana wanakaa hapa kusumbua raia, na mimi sitaki raia wasumbuliwe wakati mimi nikiwa rais. Lakini swala lingine, ninaambiwa watu wa bodaboda hawaruhusiwi kurudi hapa jijini. Sasa mnunuzi wa nyanya atakuja kwa miguu azibebe begani nyanya zake anazozinunua. Unajua kuna mambo mengine ni very simple kwa mtu wa kawaida kuyajua. Mbona wa magari mnaruhusu kupaki? Au na magari nao hawaruhusiwi? Hiyo sehemu nyingine ya parking mlioiweka, mmeiweka ya nini? Maelezo umesemaje? Kuna eneo la parking la magari. Kuna eneo la parking ya magari, bajaji na pikipiki. Sasa mbona hamziruhusu kupaki? Kama kuna eneo la parking ya magari, bajaji na pikipiki, kwa nini mnawazuia sasa wengine kupaki? Kwa hiyo nina uhakika haya yote yanaweza yakajadiliwa hapa yakamalizwa. Mimi sijasema pikipiki zipande mpaka juu mpaka ndani ya soko, lakini nina uhakika hili litafanyiwa kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimefurahi hili soko limekamilika, na ninyi watu wa Morogoro mmekuwa miongoni mwa Watanzania wachache mliofanikiwa kumaliza soko lenu kulijenga. Hili soko limeletwa na serikali, kamwe lisije likawa kero kwa wananchi. Soko la zamani limejengwa mwaka 53. Mimi nilikuwa sijazaliwa. Tangu mwaka 53 bado hatujapata hata uhuru. Leo tumetengeneza soko zuri, linapendeza. Basi uzuri wa soko hili uendane na uzuri wa kazi nzuri zitakazokuwa zinafanywa ndani ya soko hili. Lisiwe soko la kero, liwe soko la amani. Na Baba Askofu amezungumza, palipo na amani pana upendo. Ninawaomba viongozi wenzangu, tusimamie hizi kero. Nimewateua kwa ajili ya kwenda kutatua kero, sio kwenda kutengeneza kero. Morogoro oye! Morogoro oye! Kwa hiyo ni matumaini yangu tutakuwa tumeelewana. Lakini soko hili kwa sababu limetumia mabilioni mengi, na Morogoro ina historia yake. Morogoro ina historia yake. Na mimi napenda siku zote tuwe tunaikumbuka historia ya Morogoro. Hapa Morogoro pamewahi kuwa, na nafikiri bado yupo, chifu wa Waluguru, anaitwa Chifu Kingalu. Kwa hiyo soko hili kwa mamlaka niliyopewa ninaliita soko la Chifu Kingalu. Sijui yuko hapa huyo chifu mwenyewe. Alishapotea mtani wangu huyo, si ndio? Yuko Kinole, si ndio? Ananoa nini huko? Kwa hiyo kwa heshima ya Chifu Kingalu ambaye amefanya kazi kubwa katika mkoa wa Morogoro, amesaidia sana katika swala la kutunza mazingira katika mkoa wa Morogoro, Ameshiriki kikamilifu hata katika harakati za ukombozi wa chama chetu. Kwa hiyo soko hili lile la Dodoma nililiita Ndugai, hili ninaliita Kingaru. Sijui nimepatia jina la mtani wangu huyo, anaitwa Kingaru, si ndio? Ni chifu wa Waluguru watani zangu, si ndio? Waluguru oye! Waluguru safi! Kingaru oye! Nimeliita hivyo kwa heshima na kuenzi historia ya Wanamorogoro. Kwa hiyo ambao walitaka majina yao wayaite, sikuita. Inawezekana wengine wangesema labda niliite Mashishanga mzee wangu hapa, hapana. Wengine labda wangesema niliite Mahita, hapana. Ninaliita Kingaru. Kingaru oye! Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu, soko la Kingaru limekamilika na linafanya kazi, na nina uhakika mtabandika kesho kibao kinachoita soko la Kingaru, na nina uhakika kwa yale maelekezo niliyoyatoa yatazingatiwa. Nikuombe sana mstahiki meya, kasimamie hili pia. Hakuna cha bairo, tunafata sheria iliyo kubwa iliyopitishwa na Bunge. Na niwaombe waheshimiwa madiwani, msipitishe bairo mahali ambapo kuna sheria nyingine kubwa. Sheria mama ndiyo inasimama, bairo zinakuja baadaye. Na bairo kwa kawaida huwa zinasainiwa na Mheshimiwa Jafo hapa, na sina uhakika kama alisaini kwa kuvunja sheria ambayo aliipitisha bungeni. Ninawaomba watendaji wa manispaa mkalizingatie hili. Ndugu zangu wana Morogoro, nimewashukuru kwa kunipa kura, lakini nawashukuru sana kwa kuchagua wabunge wa CCM wote katika majimbo yote. Mmechagua wabunge wazuri sana wachapakazi. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Morogoro, nitashirikiana nao katika kuleta mabadiliko ya kweli katika mkoa wetu. Mumeeleza mengi hapa. Mumezungumzia juu ya barabara ya Kisaki, mumezungumzia barabara ya kwenda Malinyi, mumezungumzia barabara ya Ifakara kwamba imechelewa sana. Nimeyasikia. Nataka niseme nimeyasikia. Na mimi nasema kwa dhati, sitawaangusha wana Morogoro. Ninyi wenyewe hamkuniangusha siku ya kunipigia kura. Nitayabeba haya na mimi nitawasaidia namna ya kufuatilia. Nawapongeza sana kwa kumchagua ndugu Aboud, mbunge wa hapa. Anafanya kazi nzuri. Nafahamu palikuwa na mambo mambo, lakini aliyepewa amepewa. Mheshimiwa Aboud ni mzalendo mzuri. Watu wakipata msiba anatoa hata magari yake ya mafuta anawapeleka watu bure. Inawezekana ni vigumu kumpata mbunge mwenye upendo wa namna hii. Simpigii debe kwa sababu debe alishajipigia mwenyewe. Ninakupongeza sana Mheshimiwa Aboud. Ninawapongeza wabunge wote wa majimbo yote, kila mmoja katika eneo lake. Ninawapongeza sana ndugu zangu madiwani, mmechaguliwa kwa ushindi ulio halali. Kila mmoja wetu diwani, tukafanye kazi zetu kwa manufaa ya hawa wanyonge waliotuchagua. Siku zote tukamtangulize Mungu katika kazi zetu. Kazi hizi ni za utume, tukawatumikie watu waliotupigia kura. Siku moja tutajibu mbele ya Mungu tulifanya nini kwa kuwatumikia hawa wanyonge. Tukatekeleze ilani ya uchaguzi, tukatoe na na kutatua kero za wananchi. Mimi nina uhakika kwa njia hiyo tutakuwa tumekitendea vizuri chama chetu cha Mapinduzi, lakini tutakuwa tumewatendea vizuri Watanzania. Niwashukuru wananchi wa vyama vyote. Najua kura nilipata za wanachama wa CCM na wale ambao hawakuwa wana CCM. Uchaguzi umeshakwisha, sasa ni kuchapa kazi. Mimi mtumishi wenu napenda niahidi kwamba nitawatumikia Watanzania wote. Sitabagua makabila yao, sitabagua dini zao, sitabagua hata vyama vyao, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Ndugu zangu wana Morogoro na Watanzania kwa ujumla, tujenge umoja wetu na tuitunze amani yetu, ambacho ni kitu muhimu katika maendeleo ya taifa letu. Nchi yetu sasa imeingia kwenye uchumi wa kati. Ni uchumi ambao nchi chache sana katika Afrika zimefanikiwa kuingia huko. Tuendelee kuchapa kazi. Ninafahamu Morogoro imeanza kurudi ile Morogoro ya enzi zake. Kuna viwanda vingi vimeanza kufunguliwa hapa. Ninaambiwa kuna kiwanda cha ngozi kimeshajengwa hapa. Kuna viwanda vya nguo vimeanza kufufuliwa na viwanda mbalimbali. Niwaombe wanaofungua viwanda waendelee kufungua kwa nguvu sana. Morogoro ilikuwa ni senta ya kuwa na viwanda vingi, na unapokuwa na viwanda vingi unasaidia kutengeneza ajira za Watanzania. Nataka niwape moyo wale wote wanaohamasika kujenga viwanja, waendelee kuvijenga, waendelee kuvijenga, kwa sababu huu ndio mwelekeo mzima wa kujenga taifa lenye maendeleo ya kweli. Niwahamasishe ndugu zangu wakulima. Sasa hivi mvua zinanyesha. Tangu Dodoma nimekuja, mvua zimenyesha maeneo mengi. Kuna maeneo mengine majani yamerefuka, lakini mahindi hayajaanza kupandwa. Majani yameanza kutoa mbegu, lakini mazao ya chakula hayapo. Niwaombe ndugu zangu wana Morogoro. Morogoro ni eneo la kilimo, ni mkoa wa kimkakati. Niwaombe wana Morogoro wote tuhamasike katika kulima mazao ya kilimo na ya biashara. Hapo ndipo tutakuwa tumeingia kiukweli katika soko la uchumi wa kati. Wana Morogoro ni wachapakazi, na ndiyo maana serikali inapojitahidi kutengeneza miundombinu iliyokuwa ikizungumzwa ya reli na kadhalika, miundombinu hii itumike katika kujenga uchumi. Ukiwa na mifugo yako utasafirisha nyama zako mpaka hata Ulaya, hata maziwa utasafirisha mpaka hata Ulaya. Ukiwa na mahindi yako utasafirisha hivyo hivyo. Wakati wa tatizo hili la corona, wakati nchi nyingi zimeweka lockdown, kujifungia, kwa vyovyote katika production ya uzalishaji wa kiuchumi utasimama. Na ukishasimama kwa vyovyote watapata shida ya njaa na vyakula, kwa sababu tumbo huwa halisimami kula, halijali wewe uko lockdown, maana yake usile. Tuitumie hiyo nafasi sisi wa Tanzania, tulime mazao ya kutosha ya chakula na ya biashara. Nataka niwahakikishie Watanzania, hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kujenga uchumi wa kasi katika nchi yetu. Ninawashukuru viongozi wa dini na Watanzania na Wanamorogoro kwa ujumla. Tunaendelea kumtanguliza Mungu katika matatizo ya magonjwa haya. Mungu ndiyo jibu la kila kitu. Mungu ndiye mshindi wa kila kitu. Mungu ndiye kila kitu. Tulifanikiwa mwanzoni, tutafanikiwa hata baadaye, na siku zote tutafanikiwa kwa sababu Mungu yuko pamoja na Watanzania. Na dhambi kubwa ya magonjwa ni hofu, na hofu inaletwa na shetani.
Niwaombe wana Morogoro na Watanzania, tusimame imara. Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Tusitetereke, tuchape kazi. Tutumie mbinu hizi mbadala zinazojitokeza, ikiwa ni pamoja na kujifukizia na kadhalika. Tutafaulu. Hili litapita. Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa. Endeleeni kuchapa kazi ndugu zangu wa Morogoro. Ninawapenda Morogoro sana. Na ndiyo maana mnamuona Mzee Mashishanga baada ya kustaafu kuwa mkuu wa mkoa Mwanza, amekuja kukaa hapa, ametulia vizuri na afya yake ninaiona ni nzuri sana, na bado CCM mzuri. Ndiyo safi. Nimemwona hata baba askofu amekaa siku nyingi wa KKT hapa, hataki hata kwenda kwa Wamasai kule au kwenda kwa wakina Molele akachimbe Tanzanite. Yuko hapa anafuga ng'ombe, anaendelea na kulieneza neno la Mungu. Morogoro ni pazuri. Morogoro ni pazuri ndugu zangu. Mimi nataka niwahakikishie serikali yangu itasimama imara kusimamia ile miradi ya kimkakati. Na ndiyo maana kuna tatizo la maji hapa. Kuna mradi wa zaidi ya bilioni 180 na kitu huko kwenye pipeline. Lengo letu ni kuhakikisha siku moja tatizo la maji Morogoro linamalizika. Tumeanza na miradi mbalimbali, hata stendi imejengwa, na mimi nawapongeza kwenye hilo. Tutafika. Ninafahamu hata hii barabara ya katikati hapa siku hizi na msongamano mkubwa, kwa sababu mji unakuwa. Nilipokaribia kuingia mji wa Morogoro hapa, nimekuta nyumba nyingi tu kila mahali. Kila mahali nyumba nzuri zinajengwa. Ninawapongeza kwa maendeleo hayo. Na hayo ndiyo maendeleo ya kiuchumi katika mji wowote. Unapoona majengo yanabadilika, yanajengwa, huo ndio uchumi. Kwa hiyo wana Morogoro, tembeeni kifua mbele. Ninyi ni mashujaa wa maendeleo, ninyi ni mashujaa wa uchumi wa nchi hii. Ndugu zangu, nafikiri nimezungumza vya kutosha, lakini nimeeleza kuwa leo ninaamua nilale hapa. Kwa hiyo nawaomba radhi sana wasaidizi wangu, siondoki leo hapa Morogoro, ili tuweze kuangalia hata na baadhi ya shida na kero zingine inawezekana zitatusaidia kuzitatua. Na ninafikiri kama patakuwa na miradi mingine kesho nitashiriki. Hata kama kuna mradi wa kiwanda hicho cha ngozi, kesho mimi nitakuwa tayari kukizindua. Kwa hiyo hayo yote nitayafanya kwa sababu nimeamua kubaki hapa Morogoro. Napenda kukishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi. Nakishukuru sana, asanteni sana. Mlifanya kampeni nzuri sana. Chama cha Mapinduzi Morogoro kimeongoza katika kampeni nzuri sana. Ninawashukuru sana sana sana. Ninawashukuru sana ndugu zangu wana CCM. Ushindi huu ni ushindi wa kweli. Tuusimamie katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutekeleze haya ambayo tuliahidi kwa wananchi wote, kwa sababu hilo ndio lengo letu kubwa ambalo tumepanga kulitekeleza. Napenda niwapongeze contractor na consultant kwa kumaliza kazi nzuri, na mimi ninaamini zitashughulikiwa na jengo litadumu kwa muda mrefu. Yako mengi yameelezwa kuhusu madawa, hospitali ya mkoa, maji, ubovu wa baadhi ya barabara, migogoro ya ardhi na kadhalika.
Ninaomba ndugu zangu niyabebe, lakini mengine pia wabunge wenzangu watayabeba na watayafikisha kwa mawaziri wanaohusika. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wana Morogoro, Mungu libariki soko jipya la Morogoro. Mungu wabariki wana Morogoro. Mungu wabariki wananchi wote watakaoshiriki kufanya biashara katika soko hili. Na Mungu wabariki watendaji wa manispaa ili wakarekebishe tozo ambazo wanazitoa kwa wananchi hawa, na nafikiri wamenielewa. Na Mungu akawabariki wale waliokuwa wanakula hela ambazo sio zao kwa kupangisha vizimba na kuchukua hela kwa soko ambalo hawakushiriki kulijenga, ili wananchi wanaostahili kupata haki yao kwenye soko hili walipate kweli. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote wa manispaa kwa usimamizi mzuri wa soko hili. Ni matumaini yangu kero hizi zitaondolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utazisimamia vizuri. Badala ya kuunda matume, sasa kero zinatakiwa ziwe zinamalizwa papo kwa papo. Wale watakao kaidi, serikali ipo. Serikali ipo na chama changu kipo. Mungu awabariki sana wananchi. Asanteni sana kwa makaribisho mazuri. Nimefurahi, nimefurahi, najisikia Morogoro oye, na sasa naenda kuzunguka ndani ya Morogoro ili tufaidi wote matunda ya uzinduzi huu. Asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana.
Makofi mengi sana na vigeregere kwa Mheshimiwa Rais. Brass band naomba tuongoze katika kumtoa rais, lakini bendi ya Waluguru Original pia haraka haraka na nyinyi mnaandaa, wote tunapiga kwa pamoja. Makofi mengi na vigeregere. Ewa, peperusha mikono, peperusha mikono wana Morogoro. Wapi madiwani? Madiwani mbona siwaoni? Ewa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa,
Mheshimiwa Rais anaagana na viongozi wa mkoa kwa maana ya mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro, lakini waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI anaagana na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Mheshimiwa
Hapa tukishuhudia matangazo ya moja kwa moja kutoka kule mkoani Dodoma katika manispaa Dodoma, ambapo tumeshuhudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa anafungua soko kuu la mkoa wa Morogoro, ambaye leo hii ametamka basi kulipatia jina la Chifu Kinguru. Hivyo basi itafahamika kama soko kuu la Chifu Kinguru katika manispaa ya Morogoro. Kimsingi tumeweza kusikia viongozi mbalimbali wakizungumza, tumemsikia wabunge, mkuu wa mkoa, tumemsikia Mheshimiwa Jafo akizungumza, lakini pia tumeweza kusikia changamoto mbalimbali ambazo zimezungumzwa ndani ya mkoa huo wa Morogoro.
Aziza Abood, na sasa anateremka. Makofi mengi na vigelegele. Morogoro oye! Wanamorogoro Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais.
Kikubwa amezungumzia changamoto za barabara kutoka Kidato kwenda Ifakara mpaka na Manyiri, lakini pia amezungumzia ombi la kuwa na hospitali ya mkoa. Hali kadhalika amezungumzia kwamba mkuu wa mkoa huyo akizungumza kwamba mkoa wa Morogoro kuwa mkubwa zaidi, hivyo kuombwa ombi la kuweza kugawanya mkoa huo, na hii kutokana na idadi kubwa pia ya watu ambao ndani ya mkoa huo wa Morogoro. Mtazamaji, pia tumesikia maombi yaliyotolewa na mheshimiwa ambaye ni Mzee Abud ambaye ni mbunge wa jimbo hilo. Amezungumzia kero ambazo wanazipata wamachinga pamoja na kina mama watu wa bodaboda kupata nafasi ya kuingia katika soko hilo, na vile vile wameweza kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo hapo, ikiwa pamoja na maji, changamoto ya maji katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, kumradhi mkoa wa Morogoro ambao unaendelea hapo, hivyo kumwomba Mheshimiwa Rais kuweza kuwasaidia. Lakini pia wameweza kumpongeza Mheshimiwa Rais kuchaguliwa, na huyu alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akiwa anatoa pongezi kubwa kwa Chama cha Mapinduzi pamoja na madiwani na wabunge waliweza kuchaguliwa katika uchaguzi uliopita, na hivyo kupelekea ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi na mkoa huu wa Morogoro kuongoza katika uchaguzi mkuu uliopita Oktoba mwaka 2020. Na baada hapo Mheshimiwa Rais alipata nafasi na yeye ya kuja kuzungumza. Shughuli hiyo ndio ilikuwa ya kwake ambayo ilikuwa na sambamba kabisa na kutoa pongezi na kujibu zile Kero ambazo zimeweza kutolewa na viongozi mbalimbali waandamizi katika mkoa huu wa Morogoro. Mtazamaji wa Channel 10, katika mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuzungumza ni pamoja na kupongeza uongozi wa mkoa wa Morogoro katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kushughulikia masuala ya maendeleo, ikiwa pamoja kusimamia ujenzi mkubwa wa stendi, pamoja na leo hii amefungua soko kubwa kabisa la Kinguru, Chief Kinguru. Lakini katika hayo pia Mheshimiwa Rais ameonyesha kupendezwa kwa kusimamia zaidi sheria ndogo ndogo za halmashauri kwa maana ya manispaa, kwa maana bylaws, na kuacha zile sheria kuu za nchi, na kutoa rai kwamba zinapokuwepo sheria kuu za nchi ambazo zimetungwa na bunge, basi zile sheria ndogo ndogo zinakuwa hazichukui nafasi yake, na kutaka mara moja kuwachukulia hatua wale wote ambao wameweza kukusanya pesa ama kujipatia fedha kupitia kwa soko hilo pasipo taratibu za nchi, hivyo kuwataka wote ambao wamehusika katika kukodisha vizimba hivyo na kuchukua fedha za wananchi basi kuzirejesha mara moja. Ametumia neno la kulitapika, hivyo basi kuzirejesha na kuweza kufanya shughuli zingine, na kuwataka viongozi wa mkoa wa Morogoro kufuata sheria mbalimbali, kuwaruhusu wananchi kusafisha mazao yao ya kilimo pamoja na ufugaji ambayo yako chini ya tani moja, hivyo kuwafanya wananchi waweze kufurahia uwepo wa soko hilo na kufanya biashara mbalimbali. Amezungumza kama kuna mkulima ama mfanyabiashara atakuwa ametoka sehemu nyingine ndani ya mkoa, anapolipa kule basi itoshe kufanya malipo yaliyofanyika na huyu anayefanya biashara ndogo ndogo katika soko hili la Chifu Kinguru, basi kiasi kwamba wafaidike na matokeo hayo. Amesisitiza kwamba fedha hizi takriban bilioni 17 zimetolewa na serikali kwa lengo la kurahisisha maisha ya wananchi wa Tanzania, hususan wa mkoa wa Morogoro ambapo shughuli imefanyika leo. Hilo ametoa wito kufanya hivyo, lakini pia ametoa ahadi ya kushughulikia kero mbalimbali ikiwemo ya maji na usafiri, kwa maana barabara, kuhakikisha kwamba amesema kwamba yuko pamoja nao. Kwa maana hiyo, kupitia serikali kuu itatoa msaada mkubwa wa uendelezaji barabara ambazo zimetajwa katika mkoa huu wa Morogoro ambazo ni changamoto kubwa, hii ikiwa pamoja na huduma za maji. Mtazamaji wa Channel 10, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, amesisitiza kwamba ataenda kuwepo katika mkoa huu wa Morogoro ili kuweza kukaa na viongozi kujadili changamoto mbalimbali ambazo ziko ndani ya mkoa huu wa Morogoro, kuangalia namna gani kupitia ofisi yake na serikali yake kama mkuu wa serikali, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuangazia namna gani kero hizo zinaweza kutatuliwa, lakini pia kushirikiana na mkoa wa Morogoro kujua mambo gani ya maendeleo, kushirikiana pamoja na kuangalia namna gani kama mkoa umeweza kujipanga. Ametoa wito kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wabunge, pamoja na madiwani na viongozi wote ambao wamepata nafasi kwamba watumie nafasi hiyo kuwatumikia wananchi na sio kusimamia sheria ambazo zinakandamiza. Mtazamaji wa Channel 10, mengi zaidi utapata katika taarifa zetu za habari za hapa ndani, hasa hususan taarifa habari ya saa 1 usiku unapata kwa kina, lakini kutakuwa bila shaka na marudio ya live hii kwa nafasi kabisa kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuitazama iweze kuiona hii kwa kina, kuelewa nini amekizungumza. Kwa niaba ya wote ambao kule Morogoro, na mimi hapa ni Albert Kilala na timu nzima ya Channel 10 Dar es Salaam, na kutakia wakati mwema. Baki nasi katika vipindi bora vinavyofuatia hivi sasa. Asante na baki katika vipindi vinavyofuata.
Magic FM, redio yako ya maajabu inazidi kufanya maajabu yake ili kukufikia wewe msikilizaji kwa ukaribu zaidi. Unajua kwa nini? Magic FM, redio yako ya kwanza nyumbani Tanzania.